Ni Jumamosi ambayo taifa la Kenya linawakilishwa na timu ya Kenya Prisons na ile ya GSU katika mashindano ya volleyball ya bara la Afrika yanayoendelea nchini Misri. Lakini mwanzo kabisa ninakukaribisha katika makala ya spoti siku ya leo, ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Aprili mwaka wa 2019. Nafahamika sana kama Refa Hillary Cheruiyot, na hii leo ndani ya makala ya spoti siko peke yangu, niko na familia moja kutoka hapa Nakuru, familia ambayo imejitosa katika spoti ya aina yake, spoti ya taekwondo. Karibuni sana ndani ya studio.
Asante.
Naam, wewe ni kocha, wewe ni baba na wewe ni mwalimu wa michezo ya taekwondo. Je, mchezo huu wa taekwondo ni mchezo wa aina gani?
Kabisa. Taekwondo ni mchezo wa self defense, yani vile unaweza jisaidia ama kujiokoa, kwa sababu ni mchezo wa kutumia miguu na hata mikono. Naam.
Na pengine kama nilivyonieleza vizuri sana ni kwamba familia yako ikiwemo mama, wewe na wanao wanne, wote ni wanamchezo wa taekwondo.
Naam. Wote wako ndani ya taekwondo.
Ilifanyika vipi mpaka familia nzima inashiriki mchezo wa taekwondo?
Wajua mimi huu mchezo nilioanza nikiwa mdogo sana, miaka 12. Na nikajua hii mbegu pia nitaiweka hata kwa watoto. So watoto wangu wamekuwa wakianza huu mchezo wakiwa na miaka 5 mpaka leo hii mahali wamefikia. Yeah. Ndio.
Na pengine ile pengine mashindano ya taekwondo ambayo pia yameandaliwa kama hivi majuzi kulikuwa na mashindano kule Kakamega, na kwa wakati mmoja kaunti ya Mombasa ilikuwa inaandaa mashindano haya ya taekwondo. Sijui kama mlipata nafasi kama familia moja ama wanaspoti kutoka kaunti hii ya Nakuru kushiriki michezo hiyo.
Huu mchezo kwa kweli tulipata barua na kila kitu, lakini shida ikawa ni moja tu, hatukupata nauli ya kufika kule, hatukupata mfadhili. Naam, na hiyo ndio shida ambayo tuko naye hapa Nakuru. Naam.
So kwa hivyo wewe unasema serikali pengine ya kaunti ama ile ya Wizara ya Michezo haijafanya kama haijafanikisha ile ufadhili mpaka mashinani.
Hawajafanya vizuri. Siwezi nikaficha, nitaongea ukweli. Hawajafanya vizuri. Juu hizi ripoti zote huwa tunawapa. Tunaambia tu subiri subiri, lakini sisi tunang'ang'ana tu. Naam.
Na pengine kwa kifupi mnapatikana wapi katika kaunti ya Nakuru?
Sisi tuko Kivumbini, mahali panaitwa Kivumbini. Naam.
Huko ndio mna train watu ama?
Huko ndo kwenye tuna train, huko ndo tuko na klabu yetu. Yeah.
Na kwako Bwana Jimmy, labda ukituanzia tu kwa majina yako kamili, mchezo wa taekwondo imekupeleka mpaka hatua gani kwa maisha yako?
Ndio, kwa majina kwanza mimi najulikana kama James Mbote au Jimmy Mbote. Ndio, na mchezo wa taekwondo umenisaidia sana, umenipeleka, umetuma nikatembea nje ya nchi kama nimeenda Tanzania, Uganda, Burundi. Na pia shuleni pia imeweza kutuma nikaweza kupata cheo. Mimi nasimamia, mimi ni prefect upande wa sports katika shule ya upili ya Kenyatta Secondary School. Ndio. Na nidhamu pia imeniweka katika hali ya juu kwa sababu mchezo huu lazima ukuwe na nidhamu. Ndio.
Naam, kweli kabisa. Na pengine labda tumeweza kuangalia yule mwanamchezo wa ndondi Fatuma Zarika, yeye mwenyewe ameweza kuvuma sana kama mchezaji wa ndondi. Pengine wewe labda kwa miaka 10 hivi ijayo utakuwa na kujiona ukiwa wapi?
Ndio, kwa miaka 10 ijayo ndakuwa filisirinji, yani ndakuwa bingwa na ndakuwa nikishiriki katika mchezo kubwa kubwa kwa mfano kama Olimpiki na mengineo. Ndio.
Na ni maoni yake Jimmy ni mwanawe kocha huyu Peter ambaye anasema kwa miaka 10 hivi ijayo anataka kujiona akiwa gwiji kama Fatuma Zarika. Tusikie sasa kutoka kwa Sharon Nduta. Sharon Nduta, mchezo huu wa taekwondo kama msichana imekufaidi vipi?
Huyu mchezo umenifanya huko nje hata vijana ni ngumu sana wanichokoze, na pia mi hata ninapotembea natembea vizuri bila wasiwasi, na hata kwa nidhamu pia ni poa, niko poa kabisa.
Na pengine kama tangia uanze mchezo huu wa taekwondo, kuna mahali umeshiriki pengine nje ya mataifa mengine, ama ni Kenya tu umeshiriki, ama ni shule tu peke yake mnaandaa mchezo huu wa taekwondo?
Mi nimeenda Nairobi, Kisumu, Mombasa, Tanzania, nimetembea sana.
Kwa sasa tutapunga unyunyu tufike madukani, kisha nitakuwa narejea na mwenzangu mwanaspoti Mangicho Mola tukupatie uondo kamili ya matukio na matokeo ya ligi kuu nchini Kenya na pia ligi ya kule Uingereza pamoja na La Liga ya kule Uhispania na pia Bundesliga kutoka kule Ujerumani. Lakini kabla tupunge unyunyu, nitakuwa na kuacha mikononi mwa hawa wachezaji watuonyeshe jinsi mchezo huu wa taekwondo unachezwa. Kazi kwenyu kocha.